Oh yes, bwana, dunia inaenda lesi, muda unaenda lesi sana. Bwana, leo mzee King Kiba ameweza kuzua tafrani kwenye mitandao ya kijamii kupitia YouTube na Instagram baada ya kupandisha ngoma yake ya Mediocre na mashairi kibao ambayo ameweza kuyazungumzia, inaonekana kama anawadiscuss upande wa pili. Lakini baada ya kuona hayo, mzee Diamond Platnumz kutokea WCB Record ameweza kuposti kwenye mtandao wa Instagram na kuongea mambo mbalimbali. Hebu ngoja tuyapitie mambo. Nakwambia kwamba kwanza tujifunze kuacha kulalamika au kutafuta watu wa kuwatupia lawama tunapopatwa na matatizo. Tujifunze kushukuru kama Mwenyezi Mungu alivyotuagiza kwa kila jambo, mpangaji ni yeye, na siku zote mipango huwa ina maana ya faida kwako baadaye. Kamwe hauwezi kukuandamiza kwa sababu anakupenda na ndio maana anakuumba. Cheche video imerudi na imekaa katika namba moja kama mwanzo. Asanteni sana kwa upendo. Haya maneno yanaonekana kwamba kama design vile mzee Diamond naye pia ameweza kupanic na kumjibu mzee Alikiba. Na kwenye upande wa ngoma ya Alikiba kuna baadhi ya mistari ambayo inaonekana kabisa wazi kwamba anawajadili WCB na ameweza kuongea vitu kadhaa. Hebu ngoja kwa haraka haraka tuweze kuipitia ngoma ya Alikiba na tuweze kuona baadhi ya mistari ambayo imeonekana wazi kabisa kwamba hii atakuwa anawalenga wapinzani wake na upande wa pili. Na kama unavyojua hapa Tanzania kwamba mziki wetu sasa hivi umetawaliwa na makundi mawili ambao ni Wasafi ambayo inaongozwa na mzee Diamond Platnumz, pia pamoja na Alikiba ambao anaunda kundi la King Kiba, na pia kupitia mzee Harmonize ambaye pia anaunda kundi la Konde Boy. So tupitie ngoma kwa haraka haraka na pia tuweze kudiscuss baadhi ya mistari ambayo Alikiba ameweza kuiongea. Ngoma inaanza hivi. Ngoma inaanza hivi kwamba sio, anakwambia kwamba we una yani watu au WCB wanamuita Alikiba kwamba ni kibaka, lakini mashabiki wake pia wanamuita nani? Wanamuita ni Kiba. Sawa, yeye kwamba njaa yake anashiba na ndio maana hana muda wa kuforce, lakini unakuta baadhi ya watu kwamba wanakuwa na force, umeona. Na kama tunavyojua kwamba watoto wa Kariakoo kwamba ndio watoto wa mjini, na kama umezaliwa Kariakoo basi wewe ni mtoto wa mjini. Sawa, Alikiba anakwambia kwamba hapa kwamba wewe wakati ambao una diss kuhusu dada yake, yeye anacheza na dada yake, na kama tunavyojua kwamba Alikiba kashai kufanya ngoma na Queen Darlin, umeona kwamba, na hapa nakwambia kwamba pia kwamba wewe kwamba unafanya skendo, mimi nafanya nyimbo tuonekana. Na kwa upande wa Marekani si nchi gani, Alikiba mzee kama Kiba kashai kufika. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ndio kwanza unaanza, unajikuta kwamba unajiona, ina maana hii moja kwa moja kwamba anachofanya Alikiba ni kuwalenga ndugu zake WCB au wapinzani wake WCB. So umeona, na alichofanya kwamba Alikiba hapa ameweza kumtemu huyu mtu na kumuita mediocre ambaye ni WCB. Hakuna watu wengine ambao anawadiscuss kwa upande wake Harmonize. Kwa hiyo tunaendelea kupitia kwenye baadhi ya comment na watu ambao wanasema, anakwambia Alikiba mediocre, na mashabiki kibao wameweza kureact kuhusiana na hii ngoma ya mzee Harmonize, ya mzee nani, mzee Alikiba. Kiukweli kwamba tumezoea kuona baadhi ya mabifu kwenye nchi mbalimbali yanakuwa yanaendelea baadhi ya wasanii, lakini kwa bongo ndo mabifu yetu ambao makubwa yana trend sana ni Alikiba, Harmonize na Diamond, ndo wanatengeneza combination ya kutengeneza kitu fulani. Anakwambia kwamba yeye ndo baba, umeona, na yeye ndo king, umeona. Kwa hiyo wewe ambaye una muda ambao wa kusema kwamba sijui Kiba sijui nini, umeona, unakaa stejini unafanya tu mafunzo. Anakwambia kwenye baadhi ya ngoma zenu mnaongeza tu zero, na kwetu tumeona kwamba WCB muda mwingi wanakuwa wana trend YouTube, wana trend wapi, lakini kwamba mzee Alikiba anajaribu kuliweka kusema kwamba hii kutokana nyinyi kwamba mnakuwa mnaongeza zero na ndio maana mnafanyaje, mna trend, lakini hamna uwezo wowote, na ndio maana unakuta mashabiki zake wanamuita yeye kama nani, kama ni star. Anakwambia kwamba Bilbo, umeona Alikiba bwana, hapo kuna beef ambao wamelichokoza na tunaliona kabisa kwamba kitu cha kumtokea hapa Alikiba si nini. Kama unavyojua mashabiki wa WCB walivyokuwa wakolesi sana kwenye upande, umeona. Anakwambia kwamba amekaa kwenye game miaka 18, umeona, na bado kwamba anafanya ngoma kali, na wewe ndo kwanza una miaka 20, kwa unafanya kitu ambacho hakieleweki. Kwa hiyo huwezi ukajifananisha yeye na Alikiba.
Hapa inaonekana kabisa Alikiba kwamba anazidi kumpiga jembe mpinzani wake ambaye ni Diamond Platnumz. Umeona? Anakwambia hizo nchi ambazo wewe unajisifu kwamba si Ulaya si nini, ile kashatimba. Unaenda nje kwamba unatukanwa, afu kurudi Bongo hapa unajitamba, na anamtemu kwamba anatemu wapinzani wake kama mediocre. So mimi nawe tunashindwa kuelewa kwamba hii direct kwamba amemdiscuss rafiki jirani yake au mpinzani wake Diamond Platnumz, kwa sababu ndo beef ambalo linaendelezwa mjini hapa. Umeona bana. Kwa hiyo na vitu vingi sana vinaendelea sana kwenye hii ngoma. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi endelea kusubscribe na uweze kupata ngoma kadhaa ambazo zinakuwa na happen na story kadhaa ambazo zinakuwa zina happen mjini. Umeona King Kiba na Mzee Diamond, nini ambacho kitatokea? Unaweza ukaendelea kushusha comment zako chini hapo, na pia kwa kile ambacho unahisi kwamba wewe ni sahihi, umeona, na alichokifanya Alikiba kudisi mistari ya wenzie, je, ni sahihi au sio sahihi? Umeona, na kwa mziki jinsi unavyoendelea ni vizuri kufanya kitu kama.